Mimi sasa hivi yani, unajua sio kwa nini watu wanashindwaje kupiga pesa hapa da. Unajua fursa ni kibao. Mimi nataka nifungue kanisa. Alafu nipige sadaka nyingi nyingi. Unajua hamna mchungaji ambaye hana gari. Unacheka kuwa mtumishi wa Bwana.
Ah, nimefurahi. Unajua umeongea swala la msingi sana. Unataka kuwa mtumishi, fungue kanisa. Ununue na Prado. Umeona kila mchungaji ana kanisa.
Range.
Ah,
Sasa si mimi kwani mimi sasa naposali pale kanisani mimi niliombea mtu alafu sasa hapo sijawa mchungaji.
Ah, kweli mtu ukiombea tu mtu akapata uponyaji kufungua kanisa.
Alafu mchungaji mimi ni kila maombi yani ananishtua mimi.
Anakushirikisha.
Kwa hiyo
Wewe ndio kijana wa maombi kanisani. Kwa hiyo umeona anafaidi.
ananiambia ananiambia
Ah, umeona na wewe uchukue kanisa lako sasa.
ananiambia nina kipawa na uwezo wa kukemea mapepo bila kutumia nguvu.
Power. Ah.
Mimi kanisa langu litakuwa noma.
Ah, we sana.
Alafu najua nini nilichogunduaga mimi, unajua ile mambo haihitaji eti uwe na degree au umesoma sana.
Eh, kimaombi tu ni kufunga tatu kavu, saba kavu. Unapata waumini milioni 50,000.
Kwani Petro alisoma chuo gani?
Ah, kweli. Unapata waumini wengi.
Sasa
Alafu hata hivyo wenye dhambi nao wengi. Watu wana matatizo unakuwa unawaombea wanapona, wanatoa maushuhuda, wanakuletea magari, wakujengea nyumba mchungaji.
sasa Umejuaje? Kwa sababu mimi pale napotakiwa tu kujua kwamba yani niwafundishe watu, je, sisi ndo tutaenda au Yesu ndo atakuja?
Jaribu uone. Eh, naona kwenye kanisa lako mtamfuata, mta request.
Nishajua hapo. Acha unikatisha tamaa bwana.
Ukatisha tamaa.
Sasa mambo ya
Watu wamefunga kanisa wakafunga.
wito sasa, walikuwa hawana wito.
Wana mchezo ni wito.
Unajua unapojiforce force una wito huwezi fanya kitu chochote.
Kwanza unajiepusha mbali na dhambi. Unaweza?
Sasa mimi ushaona nazini.
Ah, changamoto za binadamu unazijua. Sadaka unashangaa Jumapili moja una sadaka 30,000.
Mimi
Unadaiwa hela ya umeme, kodi, mke anataka kusuka suti mpya.
30,000. Sasa mimi unacheka, kwani mimi nadhani ni mjinga mtu atoe buku sadaka 10,000, 20,000?
Ah, utakuwa ukubali. Eh, kanisa lako kunakuja matajiri.
Sema tajiri si ni nani tu kuambia hapa tunataka kujenga kanisa.
Jaribu uone. Unaona tu wachungaji wakubwa na makanisa wanaamini 50,000 nafikiri wameanza jana. Umewajua leo lakini wameanza miaka mingi.
Wewe watu wana shida, wanahitaji kuombewa.
Shida wanazo lakini sio watoaji. Wewe jaribu kama unataka kuwa mchungaji unanili?
Sasa unashindwa kumtolea Bwana hii fedha zangu unazipeleka wapi?
Bwana, Bwana ndio wewe. Subiri uone, unatembea kwa miguu, unamjua mchungaji briefcase.
Ndo nani?
Unakuwa mchungaji unatembea na briefcase. Hauna hata benchi.
Sasa yule hana target za kiroho.
Target za kiroho unazo. Mchungaji rahisi eh? Eh?
Niache, unanikatisha tamaa kwanza.
Ndio nakuelekeza.
Niache.
Ila fungua waumini mbona wengi. Tena wewe utakuwa unachukua waumini wako unapeleka Dubai, wanaenda wana enjoy nini, Jumapili wakija kusali nini, wanakula pilau, kuku nini.
Au sio? Kubatiza mimi ni mto Yordani.
Eh,
Yaani nibatiza watu, nambatiza mtu Kigamboni mimi.
alikobatiziwa Yesu. Utakuwa na gari kama vile Petro alikuwa na namba 4.